Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hey, mambo yanazidi kuwa mazito, mambo yanazidi kuwa mazito. Haji Manara akaweza kuweka kutia neno baada ya kuona vitu vimekuwa ni vingi vinavyoendelea kati ya mwanamke wake ambaye ni Zailisa pamoja na ex wake Haji Manara ambaye ni Rushaynah. Vita vimekuwa ni vingi kweli kweli. Vita vimekuwa ni vingi kweli kweli, vitu vimekuwa ni vingi, vita imekuwa ni nzito. Kila mmoja amezungumza lake. Natoka kuletea vitu ambavyo ameweza kutupiana kati ya Zailisa pamoja na Rushaynah. Na sasa hivi hapa bwana mwanaume pia ameweza kuingilia kati na ameweza kuandika hapa ujumbe mrefu kweli kweli kwenye akaunti yake Instagram, kwenye Insta story, baada ya kuona mwanamke wake anapambana peke yake, so na yeye inabidi aingilie kati bwana. Ameposti huu ujumbe ambao unasema, hebu tukubali wakati wa wenzetu kama zama zako zishapita. Hebu tukubali wakati wa wenzetu kama zama zako zishapita. Kiki za kutaka kutrendi kinguvu kwa kutumia mgongo ule ule zishakwisha. And by the way, ungelikuwa unapendwa usingeachwa ulale kwa mashoga zako na marafiki zako. Ungepangiwa hata chumba kimoja cha uani kinole, uyasitiri majuba yako ya bukubuku. Uyastiri majuba yako ya bukubuku. Kama ungelikuwa unapendwa usingeachwa ulale kwa mashoga zako, usingeachwa ulale kwa marafiki zako. Ungepangiwa hata chumba kimoja cha uani kinole, uyastiri majuba yako ya bukubuku. Haji Manara ni kiboko. Haji Manara ni kiboko. Yakaja akasema kuna wanaume wa kubishana nao na si Haji Manara. Yakaja akasema umemaliza hizo. Kwa sababu kwamba angetaka kukaa kwake, kwamba angetaka kukaa kwake angemwacha. Kwamba angetaka kukaa kwake angekuacha. Kwa mashoga na hisi ana amani kuliko kukaa kwako wewe Haji Manara. Okay. So hapa anasema kwamba laiti kama Rushaynah angelitaka kukaa kwake angemwacha Haji Manara. Anasema kwa mashoga zake na marafiki zake inawezekana akawa na amani zaidi kuliko kwa Haji Manara. Yakaja akasema pia kwamba safi sana, linajipalua na kujipuliza, silipendi hili rizee. Yakaja akasema kwamba huo mwandiko wa Zailisa, anasema kwamba ila Haji Manara ana mdomo wa choo cha stendi kuu. Yakaja akasema pia kwamba ila Rushaynah alimchokoza mwenyewe, kwa sababu kwamba Manara anampenda sana Rushaynah. Yakaja akasema sema mbea, sema mbea huyu baba. Yakaja akasema sana tu, maana kama hampendi anahangaika na nini na maneno yake. Yakaja akasema hivi Haji Manara ni mwanaume au mwanamke jamani? Usikuta anavaa suruali lakini ni mwenzetu. Yakaja akasema fanya vyote lakini usijibizane na mwanamke uliyeachana naye. Anaweza tupa bomu hilo mpaka ukanywa sumu. Tena maneno yao yanasikilizwaga sana isee. Yakaja akasema ukichambwa atasema amenyanyaswa. Akichambwa atasema amenyanyaswa. Kasa kwamba Manara anampenda sana Rushaynah bwana. Na ndio maana anamtumia sana Juma Lokole kumsema vibaya Rushaynah. Yakaja akasema kwamba majuba ya bukubuku dharau hizi. Yakaja akasema kwamba kwani mtu kama mtu humpendi hubishani naye. Ukiona watu wanabishana, ukiona watu wanabishana, ujue bado anapendana. Yakaja akasema pia kwamba majuba ya bukubuku tena, mapenzi shikamoo. By the way, hiyo sentensi inauma. Majuba ya bukubuku. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba du, mtu wa Shinyanga ajipange kama CCM, la sivyo shomvi la Kizalamo haliwezi. Naona bwana. So hapa anasema Rushaynah inabidi ajipange kweli kweli, la sivyo kumweza Haji Manara ni hapana.
Kwa sababu kwamba kama kweli Ndegere kaingia kwamba ama kweli Ndegere kaingia saluni, kazi kwake msusi. Yakaja akasema kwamba Manara atulie tu, aachane naye hapa tu, suni utasikia njoo kwenye app faster. Atakuwa Rushaynah Katuma. Yakaja akasema mkeni kwamba asemaje huyo? Amke naye tu maana Rushaynah anajifanya mambo yote anayaweza. Mtu mwenyewe anapendwa, anapandwa pandwa kama paka, atuache huko kwa utamu gani alokuwa nao. Yakaja akasema du, huu ni udhalilishaji aisee. Huyu Rushaynah ameyataka. Analijua libwana wake lilivyo, analichokozaga la nini? Majuba buku tena nyie. Yakaja akasema Haji, kumbe wewe ndo mchokozi aisee. Unamuanza dada wa watu alafu yeye akikuanza unaweweseka. Kwa sababu kwamba warembo karibuni page yetu kwa mambo matamu. Yakaja akasema kwamba huyu anaumia sana ndio maana kani block. Kwa sababu kwamba iko wazi kuwa Zailisa wala hapendwi isipokuwa ni kumkomoa tu Rushaynah. Rushaynah sasa wala hata ajali wala nini. Yakaja akasema kwamba Shemela angeyaacha tu mwanaume anakaga kimya tu. Ya nini maneno jamani? Yakaja akasema kwamba ila nyie Haji Manara anachamba kaa. Anasema kwamba hapo kwenye majuba ya bukubuku sasa du. Kwa sababu kwamba wanamugua sana mapenzi. Jamani asijua maana gani huyo. Yakaja akasema kwamba majuba ya bukubuku, hebu Rushaynah njoo useme chochote bwana. Kwa sababu kwamba Rushaynah alijiona star, wakaruka naye chapu, sasa hivi asikiki tena.